Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo nimeona
Ila anna alqitala, juu ya kwamba jambo la vita, la yakunu ittiba'an lihawa nafs, haliwi katika Uislamu kufuata nafsi mapenzi yake tu, upigane tu mpaka mambo fulani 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 yakifanyika ndo unapigana. Wa fi dhalika imaun, na katika aya hiyo kuna ishara hapo inaashiriwa ila anna alqitala, juu ya kwamba jambo la kupigana vita, la yakunu ittiba'an lihawa nafsi, haliwi kwa kufuata na kuendekeza matamanio ya nafsi tu, au iradata manafii dunia, au mtu inapomjia kutaka manufaa ya kidunia, kaona nchi fulani kuna mali nyingi, ngoja nikahujumu pale nipate kuichukua ile mali iwe katika sehemu yangu. Katika Uislamu vita haviji namna kama hiyo, haviji katika manufaa ya kidunia, minasalabi wanahbi, katika kupokonya na kuteka nyara, wa iradati intiqami, na kutaka mambo ya kuangamiza mtu bure. Wa hadhihi maizatu lislam, na huu ndio ukweli wa Kiislamu, dini yake inapopambanuka na dini nyingine zote. Idh, kwani Uislamu jaala alharba daruratan, umevifanya vita ni jambo la lazima tu, liiradati man'i batili, kwa kutaka kuizuia batili, wa takriri lhaqi, na kuithibitisha haki. Basi qatilu alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu, wapigeni vita wale tu wanaokupigeni, wala msichupe mpaka mkampiga mwingine. Mtoto mchanga hayumo, mwanamke aliye ndani ya nyumba yake hayumo, alimradi mali zao waliohusika waliokuwa hawakuhusika hazimo, ila wale waliokuja katika maidani wale mpaka mali zao pia zinakuwa ngawira pindi zinapowashika. Hivi ndio Uislamu unakuwa. Haviinuliwi vita watu wakatupia silaha ila kuzuia mashambulizi ya makafiri kuwaonea Waislamu, ila kuzuia unyonge, watu wakileta midomo yao matusi kumtukana Mtume, matusi kumtukana Qur'ani. Ama hapo ndipo pahala pa kupigana hapo. Bure bure hivi hivi Uislamu haupigani mpaka uchokoze watu. Wakichokoza watu, mdadi utapanga lazima. Watu wakitaka kuharibu amani katika ardhi, wajaribu kutamka tamka vijineno dhidi ya Qur'ani, vijineno dhidi ya Mtume. Mara moja hali ya hewa itachafuka mara moja, kwa sababu kwenye Qur'ani ndivyo ilivyokuja hivyo. Watanu fi dinikum, na wakitukana katika dini yenu. Hapa pahala pagumu, mkikubali kutukana katika dini yenu, basi mwisho atakuswali mtakuwa hamswali. La mwisho hiyo, la mwisho itabidi mtu atakuswali hana ruhusa lolote litakuwa tena. Madhali wameweza kutukana, wameweza kuponda na watu wakakaa kimya, itakuwa tena atakuswali basi tena hakuna hapo tena, hapana unyonge, itabidi watu warejeshe maneno. Mwenye kuweza kwa kusema inabidi arejeshe maneno, aitakase dini yake kwa matusi yale, amtakase mtume wake kwa hayo matusi yaliyotukanwa, aitakase Qur'ani, athibitishe kwamba hii ndiyo haki. Na Mwenyezi Mungu, na mbele ya Mwenyezi Mungu mtu huyu anakuwa mkubwa sana aliyetetea kutakasa dini yake wakati ilipoadhiriwa, ilipodhalilishwa, au mtume wake ametukanwa akadhalilishwa, mtu anakuwa na hali nyingine mbele ya Mola wake. Baada ya aya 12 hiyo, aya 12 hiyo, sasa zinafuatia aya tatu mfululizo. Hizo zimekaa pamoja, ni aya nambari 13 na 14 na 15 za sura At-Tauba. Hizi zimekaa pamoja maneno yake. Kama kawaida, tutazianza kwanza aya hizi kuzifasiri kwa kuzivunjia ugumu na uzito, ili kuwasaidia wale ambao wako chini kufahamu lugha ya Kiarabu. Kwanza tutazifasiri neno kwa neno, alafu baadaye itakuja al-maana al-jumali, maana yake kijumla, na baadaye tutazidi kufafanua aya tatu hizi katika al-maana al-idahi, maana yake ya uwazi zaidi katika tafsiri ya falsafa kubwa zaidi.
Tunazianza kwanza kwa tafsiri ya neno kwa neno aya tatu. Ala tuqatiluna qauman, Mwenyezi Mungu ameshasema nyuma kule katika aya namba 12, wa innakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Watu bado wakawa na sita sita, na kusita kwao si kama ilikuwa ni kwa nia mbaya, hapana. Waliona wamekwisha kuiteka Maka, na kwa hivyo nguvu ya ukafiri kwa hakika pale iliyayuka, iliyayuka kabisa. Ikawa watu wanaingia fi dini llahi afwajan afwajan. Fathu ya Maka tayari katika mwaka wa 8 Hijiria. Masahaba wakaona hawa waliobaki hawa kwa sasa hawana tena nguvu, kwa hivyo sasa tunatarajia ya kwamba watasilimu wakati wote. Lakini vijineno vidogo vidogo chini kwa chini vilikuwa vikiendelea dhidi ya Muhammad, dhidi ya Qur'an, dhidi ya Waislamu. Na wale waliovunja ahadi bado wapo, ila nguvu zilikuwa kidogo, wanajaribu kujikusanya tena, kujiunda tena. Mwenyezi Mungu akawaambia masahaba, nimeshakwambieni faqatilu aimmatal kufri, na kuulizeni ala tuqatiluna qauman, kwa nini hampigani vita na watu nakathu aimana, watu waliokusatengua yamini zao. La kwanza hilo. Zito la pili, wahamu, na waliazimia biikhraji rasuli, kumtoa mtume katika pahala alipozaliwa, wakaazimia wamfedhehi, wakaazimia wamuue, wakaazimia kumtoa mtume katika mkutano uliofanywa Dari Nadwa, tukio ambalo tulipokuwa katika sura Anfal kwenye aya wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirina. Tulipofika kwenye aya hii sura Anfal tulizungumza sana kwa urefu na tukatoa namna mkutano ulivyokwenda katika Dari Nadwa. Akitaka mtu zaidi anaweza kupata ukanda wa kaseti, akaenda dukani kule akamwambia hebu nipeni sura Anfal kwenye aya wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, atapata kuona mkutano vipi ulikwenda katika jumba la mkutano, Abu Jahal akisema nini na huyo akisema nini. Wakati huo panapangwa njama za kutolewa mtume ndani ya nchi yao, nchi yake mwenyewe, kazaliwa pale, mzalia pale yeye. Kinachomfukuzisha ni Qur'an, kinachomfukuzisha ni kutaka Mwenyezi Mungu apwekeshwe, asishirikishwe katika kuabudiwa. Kinachomfukuzisha anakuja kuondosha dhulma katika ardhi ya kuuawa watoto wachanga wazima wazima. Kinachomfukuzisha na kinachotaka kumfanya auawe ni kuja kuweka sawasawa kati ya binadamu, kwamba wote mbele ya Mwenyezi Mungu sawasawa, hakuna fadhila kwa aliyekuwa Mwarabu zaidi ya soko Mwarabu isipokuwa kwa ucha Mungu, labda watu wanapenda katika ucha Mungu tu. Mambo haya kwa hakika ndio yaliyo kwenye Qur'ani. Watu yamewakera sana, yamewaudhi mno, wakaona kwamba wamtoe Muhammad. Mwenyezi Mungu hapa anazungumza kwa ukali, anakaribia, ala tuqatiluna qauman, ala mbona hamuwaui bado watu ambao nakathu aimanahum, wao wametengua yamini zao, wahamu, na isitoshe wakaazimia biikhraji rasuli, kumtoa mtume wa Mungu kwa dhulma. La tatu walolifanya, wahum badaukum, na wao ndio waliokuanzeni nyinyi kukupigeni awala mara, mara ya mwanzo. Si mmesahau? Hata ikabidi mhajiri mkimbie kwanza mwende kule Ethiopia, hijra ya mwanzo na hijra ya pili, alafu baadaye ikabidi hapakaliki tena, mkatoka mkakimbilia Madina. Si hamna kumbukumbu?
Wanakupigeni, nyinyi mnakimbia huko Madina, kufuateni huko huko. Wakiwakuta wafugaji wa nyama wanawaua na mifugo wanachukua wao yote. Wakikuta vipando vyenu vya kikulima vya ukulima, wanakata kata na kutia moto mitende na mizabibu ambayo ndiyo chief crop kwa nyinyi, ndiyo mali ambayo mnapatia chakula na kuuza. Wahum badaukum, na wao ndio waliokuanzia nyinyi awwala mara, mara ya mwanzo kukupigeni. Tuseme katika nyoyo zenu labda, atakhshawnahum, mnaogopa nini? Mnaogopa? Kama mnaogopa, ninakwambieni, fallahu, basi Mwenyezi Mungu ahaku an takhshawhu, anastahili zaidi mmuogope adhabu yake katika kutokulitekeleza hilo, lifanyeni mpate salama. Fallahu ahaku, Mwenyezi Mungu ana haki zaidi an takhshawhu, kwamba nyinyi muogope yeye, in kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi mnaamini kwamba ziko adhabu, na kama mnaamini kwamba kuna thawabu, kama mnaamini kuna pepo na kuna moto, basi hapa onyesheni kwamba mnaamini, tekelezeni hilo. Ala tuqatiluna qauman, kwa nini hamwaui watu nakathu aymanahum, waliotengua yamini zao, wahammu, na wakaazimia, biikhraji rasuli, kumtoa mtume wa Mungu katika nchi aliyozaliwa. Na kitendo hicho Mwenyezi Mungu anasema wa makaru, wakajaribu kufanya vitendo hivyo, wa makara Allahu, Mwenyezi Mungu tu akampindua. Washafika katika nyumba ya mtume, jambo la kumtoa lilikuwa limeonekana haliwi, lilifeli kwenye mkutano, likaonekana kama tukimfukuza tukimtoa atakwenda kutangaza dini yake pahala pengine, itakuwa kufanya jambo lenye maana sisi, lakini tumfungie pahala mpaka afe. Nalo likafeli, likaonekana kumfungia Muhammad pahala mpaka afe itakuwa ni kumuua, na tukimuua hapa huyo mtu kazaliwa sana, kila pembe ya Uarabu kaihusu yeye, ana ukoo mtukufu sana, kila mtu kamhusu kwa nasabu. Tutapigana, tutakuuana wenyewe kwa wenyewe hapa, lakini lililo bora ni kuuawa mara moja, sio kuteswa kwa kufungiwa au kufukuzwa kutolewa nje. Ni kuuawa mara moja, na kuuawa kwenyewe achaguliwe kila kijana kutoka kwenye kila kabila awe kashiriki mauaji, hakuna wa kulaumiwa, kila mmoja kaua, kila mmoja kashiriki. Wakatolewa vijana kwenye kila kabila, wakafika kwenye nyumba ya Mtume, wakaizunguka, wanamgoja atoke wamuue. Mwenyezi Mungu tu mwenyewe, wa makara Allahu, akazipindua hila hizo. Wallahu khairul makirin, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupindua njama za wabaya. Kazipindua kiajabu, kazipindua kimiujiza. Wababe wako nje, Mtume anatoka mlango wa mbele kapitia. Wababe na silaha zao wako nje, hawajiwezi wala hawaoni. Mtume amekuwa invisible, ni mtu asiyeonekana, harakati zisikilikana, mlango kufunguliwa na Muhammad akisoma maneno katika surati Yasin, lakini haonekani. Wanaambizana kwamba labda shetani anapita hapa, labda tunaona kama tuko singizini, labda hivi, lakini Muhammad anasoma kwa sauti ambayo wanaitambua wao. Anafika katika aya, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun, na tukafanya mbele yao kuna kizuizi na nyuma yao kizuizi. Faaghshaynahum, basi tukawagubika macho, fahum la yubsirun, tahamaki hawamuoni mtume anapita. Anasoma aya hiyo huku mchanga anawapaka kila mmoja kichwani. Njiani kusikana na mtu huyo, mtu yule kaja mpaka nyumba Muhammad, kawakuta nje, wababe sasa, kawakuta nje, anauliza, mbona alfajiri iko hapa nyumba makwenu vitanda na wake zenu, mbona mko hapa usiku wote huu, baridi kali kama hii, shida gani nikupiteni? La, sisi leo kwenye mkutano imeamuliwa Muhammad lazima auawe, na wewe kama mwenzetu basi Shapita Muhammad, kama mnaniamini niape vipi? Mimi mwenzenu nitamtaja Mungu Lata, Uzza, Manata, Hubal, je, mtaniamini? Ndipo wakaona kwamba haiwezekani, wakachungulia na kuparamia ndani. Hatimaye wanamkuta kwenye pahala anapolala Mtume Sayyidina Ali bin Abi Talib ndiye aliyoinuka katika mdogo mdogo, wamefedheheka, wameathirika. Sasa wanaanza safari ya kumtafuta. Haya yote haya ni kumbukumbu, msije mkasahau tu kwamba hawa mnaowaacha, ala tuqatiluna qauman, kwa nini hampigani vita na watu? Kwa nini hamwaui watu ambao nakathu aymanahum, wametengua yamini zao, wahammu biikhraji rasul, na wakaazimia kumtoa mtume wa Mungu, wahum badaukum awwala marra, na wao ndio waliokuanzeni nyinyi vita mara ya mwanzo. Nyinyi mmekaa kimya, mmekuja mikono, wao wanapiga tu, wanaadhibu tu. Kuna watu wameadhiri, wamewachana sehemu mbili, kuna watu wamewashindilia misumari ya moto kwenye vitovu, kuna wengine kwenye vichwa. Nyinyi hamyakumbuki hayo? Badaukum awwala marra, wamekuanzeni mwanzo nyinyi kukupigeni. Atakhshawnahum, au mnawaogopa? Fallahu ahaqu an takhshawhu, basi Mwenyezi Mungu ana haki zaidi nyinyi mmogope yeye. In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi mnaamini kila Mwenyezi Mungu alolizungumza kwenye Qur'ani lipo litokezea, basi litekelezeni hilo kama mnaamini. Nakwambieni tena, qatiluhum, piganeni nao. Na kupigana huku pengine wengine wenu mnachukia, mnaona balaa gani hili? Na Mwenyezi Mungu si kama anapenda vita hivyo, lakini kuna hikima maalumu hapo. Hamwezi kuheshimika, hamwezi kupata usalama, hamwezi kujulikana na nyinyi mpaka muonekane kwamba kumbe hamtaki mchezo, kumbe wakali, kumbe vita mnaviweza. Mwenyezi Mungu si kama anashindwa kudafia, hapana. Anasema kwenye aya nyingine, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Udhina, pameruhusiwa, lilladhina yuqataluna, kwa watu wanaouawa bure, watu wanaoonewa bure, pameruhusiwa sasa wainue silaha zao wapigane. Kwa nini? Biannahum dhulimu, kwa sababu wamedhulumiwa. Na Mwenyezi Mungu atakuonyesha wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kuwanusuru viumbe vyake anaweza, lakini anataka watumie mikono yao. Unapofanya jambo mwenyewe kuna namna yake nyingine ya uzito kuliko unapofanyiwa fanyiwa mwenyewe. Fanya practical, sita kuona ndugu yako kwamba mwenyewe umeingia katika meidani. Mwenyezi Mungu zilzala anazo, mitetemeko ya ardhi Mwenyezi Mungu anayo, vimondo vya radi vipo mpaka sasa hivi. Anaweza Mwenyezi Mungu katika mafuriko, anaweza Mwenyezi Mungu katika volcano, anaweza Mwenyezi Mungu kuteremsha mvua tu ikawazidi watu ikawa kukaa hawana. Lakini kwa hili nataka mtumie mikono yenu. Qatiluhum, waueni, piganeni nao. Yuadhibuhumullahu biaidikum, Mwenyezi Mungu kwanza anataka kuwaadhibu hao makafiri kwa mikono yenu nyinyi. Tunajua kwamba mnachukia baadhi yenu vita vya jihadi, tunajua hilo, lakini asa an takrahu shay'an, huenda mkachukia jambo, wa huwa khairun lakum, ila khairi kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an, na huenda mkalipenda jambo kama la kukaa salama salimini, hapana msukumano, hapana hivi, kumbe wa huwa sharrun lakum, ni ovu kwenu nyinyi hilo. Wallahu ya'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye, wa antum la ta'lamuna, na nyinyi hamjui. Qatiluhum, piganeni nao. Yu'adhibuhum Allahu, anataka Mwenyezi Mungu awaadhibu, biaidikum, kwa mikono yenu, wa yukhzihim, na kuwadhalilisha na kuwafedhehesha, wajione watu wengi namna gani wamekwenda kushindwa na watu waliowadharau sana, watu hawana silaha kamili, watu masikini, hawameingia kama medani, hata wanyama wa kupanda farasi hawana. Ipate kubainika haki iko wapi na batili iko wapi. Wayukhzihim, na awafedheheshe. Maana wenyewe wanajitapa kwamba wanakwenda katika vita dhidi ya Waislamu wanakwenda kuwamaliza, na kwa hivyo wakija wanakuja hali ya kuwa wana overconfidence ya ushindi. Wanachukua nyama nyingi sana ya kuchakua mishikaki, wanachukua pombe nyingi sana ya kunywa ya kustarehea, na wanachukua wanawake wa kuwastarehesha, wachezaji wanachi, waimbaji, ili nini? Wanashinda na watakaa pahala kabla siku tatu, wiki nzima wanacheza tu, wanaimba na wanalewa, wanakula nyama nyingi sana. Hebu wapigeni kwa mikono yenu, yuadhibuhumullahu biaidikum, Mwenyezi Mungu anataka kuwaadhibu hawa kwa mikono yenu nyinyi. Wayukhzihim, na kuwafedhesha wao kwa wingi wao na silaha zao na starehe zao, wajione pale nyuso ziko chini. Wayansurkum alaihim, na Mwenyezi Mungu anataka kupeni ushindi dhidi yao, nyinyi muwe ni washindi. Walan yaj'al Allahu lilkafirina ala almu'minina sabilan, msije mkaogopa, hatofanya Mwenyezi Mungu hata siku moja kutoa ushindi kwa makafiri dhidi ya waumini, hatoi. Hata kama waumini watano na makafiri 500, hatoi ushindi, labda waumini wenyewe wawe hawakutekeleza agizo la Mwenyezi Mungu, labda wawe ni wanafiki, wawe sio kweli, lakini hata pahala pamoja hajapata Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba waumini imani ya kweli wanashinda makafiri, hata kama makafiri wengi. Wayansurkum alaihim, na anataka Mwenyezi Mungu akupeni ushindi dhidi yao. Wayashfi sudura qaumin mu'minina, na kuzitibu na kuviponyesha vifua vya watu wenye kuamini. Taabani watu wametoka maudhi, wametoka kuonewa watu, wametoka kusikiliza masikio yao maneno machafu yatokayo kwenye vinywa vya makafiri, kumtukana Muhammadi, kutukana Qur'ani, kutukana Uislamu. Watu wamechoka taabani, hebu yamalizeni haya yaondoke. Wayashfi sudura, na Mwenyezi Mungu anataka kuviponyesha vifua vinaona dhiki, vimejibana, mtu taabani kama ana TB, kumbe maudhi kuu yamemwelemea. Wayashfi sudura qaumi mu'minin, na anataka Mwenyezi Mungu kuviponyesha vifua vya watu wenye kuamini. Zitoshe, wayudhhib ghaidha qulubihim, na anataka Mwenyezi Mungu kuondosha joto la ghadhabu katika nyoyo za waumini. Kuna joto la ghadhabu limekaa taabani, mtu hata kila chakula kizuri kipi akiwa ni ladha yake, usingizi hauji, wala haoni ladha ya mkewe nyumbani wala wanawe, yupo tu kwa sababu dini inamkereketa, hakuna salama ya dini, maudhi makubwa sana, watu wanateswa bure. Hili jambo kwa hakika Mwenyezi Mungu anataka kutoka kwenye mikono yenu. Wayudhhib, na apate kuondosha ghaidha qulubihim, yale mafundo yaliyomo kwenye nyoyo zao, yani joto la ghadhabu liondoke. Wayatubu Allahu ala man yashau, na kama atabakia mtu kapona kafirini, Mwenyezi Mungu anawajua kuna baadhi ya watu wako njiani kusilimu, kuna baadhi ya watu dalili zishawavutia, lakini tu wanaona haya, wanaona aibu, wanaona fedheha. Kwa hivyo wayatubu Allahu ala man yasha, na ile amkubalia toba Mwenyezi Mungu amtakaye atakayesilimu. Wallahu alimun, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, hakimun, tena anasema kwa hikma. Haya anayasema kwa hikma ya mbali kabisa. Mwenyezi Mungu anajua yatakayotokea duniani hata baada ya miaka 10 anajua. Kwa hivyo wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala.
La kutoka kwenye Kiarabu kwenda kwenye Kiswahili. Sasa tunaingia katika al-maana al-jumali. Maana ya hizi aya tatu kijumla, wapi zinaelekeza, zinasema nini, maksudio ni nini? Ni kwamba baada an amara subhanahu biqitali a'immati al-kufri, baada ya Mwenyezi Mungu aliyetakasika kuamrisha kupigwa vita viongozi wa ukafiri, dhakara sababa, sasa akataja sababu ili watu duniani wasikasema ehe, mnasia kazi hiyo, tukikwambieni Uislamu umesimama kwa upanga mnakataa. Tizameni aya za Qur'ani zilivyo hizi, maana kuna vikundi sasa vya kucriticize aya za Qur'ani, kutafuta makosa kwenye Qur'ani.
Jambo hilo Mwenyezi Mungu amelikataa, anasema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Hawezi kutoa makosa ndani yake. Ukamilifu wa sifa ni wa Mwenyezi Mungu ambaye kateremsha kitabu na hakujaalia ndani yake mna makosa. Huwezi kuona makosa, unajitabisha bure. Na kama ataangalia mtu kwenye aya moja imemwelekea kidogo ile aya moja, kumbe kuna 15 zimeshazunguka. Ile aya iko vingine na maana iko vingine. Atakuja kuona mtu aya kama hizi, faqatilu aimatal kufr, atakamata hapa peke yake, haanzi nyuma kumetoka nini. Hataki maneno kwamba wa innakathu aymanahum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum, hasomi hiyo. Anasema faqatilu aimatal kufri, waueni viongozi wa kafiri, innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Hapa Mwenyezi Mungu anataja sababu kwa nini wauawe, kwa nini vita vitokee, na hususan kwa viongozi wa kafiri. Kwa nini? Ni kwamba dhakara sababa, Mwenyezi Mungu hapa sasa katika aya tatu hizi anataja sababu, alladhi, sababu ambayo yab'athu ala qitalihim, inapelekea kuuawa au kubwa vita watu hao, si bure bure. Katika jambo ambalo Uislamu haulitaki damu kumwagika, katika jambo la Uislamu ambalo haulitaki ugomvi katika ardhi kabisa, hautaki Uislamu. Na ndiyo maana lile jina lenyewe la al-Islam, al-Islam manake ni kusalim amri na ni amani. Uislamu manake ni amani, na ni neno lenye kumaanisha unyenyekevu na utiifu mbele ya Muumba. Kusalim, hakuna ugomvi manake. Ni watu waliotakiwa na mtume wao kuieneza amani kwa kumwambia mtu assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iko juu yenu, yani unamtakia amani. Hii ndiyo simboli yenyewe ya Uislamu, ni kupita ukieneza amani katika ardhi. Lakini ni pahala, ni dini ambayo haikubali unyonge. Unyonge ulistahamiliwa kidogo kwa miaka fulani hivi, lakini baada ya hapo unyonge hakubaliwi tena. Ndo kama hivi Mwenyezi Mungu tumeona hapa kwa ukali kabisa, anawagomba waumini, ala, namna gani nyinyi, ala tuqatiluna qauman, kwa nini ampigana nao vita watu ambao nakathu aymanahum, wametengua yamini zao, wahammu bi ikhraji rasul, na wakaazimia kumtoa mtume, wahum badaukum awwala marra, na wao ndio waliokuanzeni mara ya mwanzo. Namna gani nyinyi, atakhshawnahum, waogopa? Hapana kuogopa kitu. Fallahu ahaqu an takhshawhu, Mwenyezi Mungu anastahili zaidi kuogopa. In kuntum mu'minin, kama nyinyi kweli ni wenye kuamini. Qatiluhum, piganeni nao. Yuadhibuhum Allahu biaidikum, Mwenyezi Mungu anataka kuwaadhibu kwa mikono yenu. Wayukhzihim, na kuwadhalilisha makafiri. Wayansurkum alaihim, na kukupeni ushindi nyinyi dhidi yao. Wayashfi sudura qaumin mu'minin, na kuviponyesha vifua vimekuwa kama vina ugonjwa sasa hivi waumini wanaona watu kwa kunyimwa uhuru wao wa ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu, hawana uhuru kabisa, wanapigwa, wanaonewa, wanaadhibiwa kwenye vibuyu. Akikutikana mtu kaamini asoma Qur'an anaadhibiwa na uawa, alimradi vifua vimeingia dhiki, vina vidonda. Kwa hivyo wayashfi sudura qaumi mu'minin, na ili Mwenyezi Mungu apate kuponyesha vifua vya watu kuamini. Wayudhhib ghaidha qulubihim, na ili Mwenyezi Mungu apate kuondosha joto la ghadhabu katika nyoyo zao. Wayatubu Allahu ala man yashau, na ili ampokelee toba Mwenyezi Mungu amtakaye. Wallahu alimun hakim. Kwa hivyo hapa baada an amara subhanahu biqitali aimmatil kufri, hapa hikma ya Qur'ani dhakara sababa, Mwenyezi Mungu sasa anataja sababu alladhi yab'athu ala qitalihim, ambayo inapelekea juu ya kupigwa vita watu hao. Walaalla Allah, na huenda Mwenyezi Mungu kad alima, amejua anna fi nafsi jama'atin min almu'minina, kwamba katika nafsi za kikundi cha Waislamu Mwenyezi Mungu anajua kuna kitu kurhan likitalin, wanachukia vita watu haviwezi, wanataka laini ya mambo ya laini yanakwenda tu. Kwa nini?
Wanachukia kuendelea na vita kupigana na nani? Man baqiya min almushrikin, waliobaki katika washirikina baada ya fatha Maka. Baadhi ya watu iliwajia tabu, vita vya nini sasa hivi tena, na mpaka Maka iko mikononi mwetu. Mwenyezi Mungu analijua hilo. Yani baada fathi Makkata wa dhuhuri lislam, na kushinda Uislamu na kuwa juu, liamnihim, ili wapate amani, min dhuhurihim, kutokana na ushindi wao, alaihim, dhidi ya makafiri, warajaihim fi imanihim, na huku wakiwa wanatarajia kwamba makafiri waliobaki wataamini wakati wote ule. Wa alima, na Mwenyezi Mungu amejua, annahu yujadu min almunafiqina, ya kwamba wapo wanapatikana katika wanafiki, man yuzayinuna lahum dhalika, ambao wanaipamba hiyo barabara, wanataka iendelee kwamba vita vya nini na hivi na hivi, na wanaipambia hiyo. Lakini wallahu yuridu an tathura jaziratul arabi, Mwenyezi Mungu alitaka isafike maeneo yote katika yale ya karibu ambayo mtume anaishi, maeneo ya Arabuni, min khurafati alshirki, kutokana na mazushi na maovu ya ushirikina, wa adrani alwathania.